Wapenzi watizamaji, mambo vipi? Hope mpo vizuri kabisa na mnaendelea kufanya poa kwenye kila ambacho mnakifanya kwa muda huu. Na kwa sasa bana, nimekuja kuwasogezea kile ambacho Muna Love amekifunguka na akiendelea kutoa majuto yake kwenye kile ambacho alikifanya, kufanya surgery alafu mwisho wa siku ikamwendea mrama baada ya zile show off za hapa na pale. Of course stories zimeshakuwa mengi sana, nimewaletea story kadha wa kadha zikimuhusu Muna Love, lakini pia kauli ambayo alitoa kwa mara ya kwanza, leo pia amerudia kusema mambo na ameweza kushare picha akiwa ameinama hivi anamuomba Mungu, lakini pia akasema hivi: E Mungu Baba, nakuja kwako katika jina la Yesu. Katika damu ya Yesu naomba unipokee, naomba unisikie, naomba toba kwako, naomba unisamehe katika kukata tamaa katika maisha nilionayo kwa kujikataa kwa sababu nimekataliwa. E Mungu, naomba unisamehe kwa kutokukuona wewe katika jambo hili ya kwamba umeandaa jambo zuri zaidi. E Mungu, unisamehe kwa kung'ang'ania kundi ambalo linataka kuua ndoto yangu. Naomba unisamehe Yesu, naomba nisaidie Yesu katika hali yangu, katika jina lako Yesu, nguvu zako na uwepo wako uje kwangu tena. Sasa wakati huu fufua kwa upya ndoto yako ndani yangu, ifufuke kwa damu yako Yesu, upate kuitumia katika majira yake katika jina la Yesu. Naomba unisamehe majira nilionayo juu ya walionikataa katika jina la Yesu. Pendo lako Yesu liendelee kunihatamia. E Bwana Yesu, nakushukuru kwa ndoto ulionipa ili niwe jibu kwa ajili ya watu wengine katika jina la Yesu. Neema yako na kibali chako kiwe pamoja nami, nisipoteze hilo jibu. Ameandika haya Muna Love kupitia ukurasa wake wa Instagram akijaribu kuomba msamaha kutokana na kile ambacho alikipitia. Of course anaogopa sana na anachokipitia ni kipindi kigumu sana, ndio maana pia anaweza kufunguka ambacho amekifunguka. Kiufupi ana majuto mengi sana kwa sababu inaonyesha dhahiri kwa kiasi gani ameumizwa na haya yote ambayo yanaendelea. Lakini pia kama haitoshi, kwenye Insta story yake ameweza kusanua Original East Media akiwaambia Politics mwenyewe ambaye alikuwa mtu wa kwanza kabisa kumexpose kuhusiana na maradhi yake, kuhusiana na mshono wake kuharibika na kila kitu. Of course hisi kama mnavyomjua ni breaking news za kutosha ambazo huwa ni very confidential. Kwa hiyo ameweza kumsanua mazito na ndio maana pia ameogopa na imebidi awe mpole tu. Sasa ameweza kusema hivi, halafu watu wengine kama Politics TZ wanapenda kuexpose mambo ya watu bila sababu ya msingi. Ni vizuri pia kufikiria mhusika anajisikia vipi. Hujui ninachopitia, naomba unisamehe kwa kipindi hiki, utaniua. Imebidi akili kwamba anapitia magumu sana na Original East Media anaiomba msamaha. Kweli East ni jeshi kubwa nyie, hatari na nusu. Kiufupi anapitia magumu mengi sana Muna Love kwa hivi sasa, na kama mnavyojua nimeshawaletea story kadha wa kadha nikiwapasha kuhusiana na hali yake kiafya, lakini pia nikawaambia kuhusiana na trip ambayo anatarajia kuifanya kuelekea Spain kwa ajili ya kwenda kurekebisha sehemu ambazo zimeharibika, na saizi yupo anafuatilia documents ili aweze kwenda zake moja kwa moja Spain. Saizi anajaribu kuwa contact madaktari wa Uturuki ambao walimfanyia surgery mara ya kwanza, na anataka kwenda kubadilisha upepo, lakini pia kubadilisha kujaribu kupona kwa urahisi huko, kwa sababu kiufupi ameharibika sana, kaharibika sana sehemu za tumbo, mipasuko ya kutosha tu. Ni kwamba yeye mwenyewe binafsi pia haamini anachokiona, ndio maana pia imebidi arejee kwa Mungu. Watu wengi pia wanamsema sana kwenye mitandao ya kijamii wakimwambia hata wakati anazifanya hizi surgery, kitu kikubwa ambacho yeye alikuwa akiendelea kukomaa na Kudai ni kwamba anafanya maisha yake kile vile apendavyo na hata Yesu anakubali. Sasa alikuwa akiwa disappoint wengi sana kutokana na kauli zake, zilikuwa ni kauli ambazo design fulani kama za majigambo sana. Sasa imefika time mwenyewe anakiri kweli alikuwa anapotea, lakini pia anamshukuru Mungu kwamba anamrejesha kwenye mstari na anakwenda kuwa mfano kwa wengine, lakini pia analia kwa sababu bado yupo kwenye maumivu makubwa sana, na licha ya kujaribu kupona lakini bado anapitia kipindi kigumu sana. Na nikukumbushe tu mpenzi mtazamaji ni kwamba hata hospitali ambayo amelazwa analipa kiasi kirefu sana cha pesa ili kuendelea kukaa pale. Kwa hiyo anapitia maumivu mengi financially, physically na psychologically. Na kilichomsaidia ni mzungu ambaye alimpata mwezi mmoja uliopita, ambaye ndo anasimamia kila kitu. Nikiwa na maana analipa bill zote ambazo anatumia za hospitali, bili zote za hospitali analipa huyu mzungu, lakini pia ndiye anafanya hata kufuatilia mambo ya document huko Uturuki ili Muna Love apate transfer ya kwenda Spain kwa ajili ya matibabu zaidi. Na kiufupi hali yake bado si nzuri kabisa na anaendelea kupambana. Ndio maana pia anaomba tusimzungumzie kwa sasa, kwa sababu kwa kufanya hivyo tunamuongeza depression na ndio tunazidi kufanya mishono yake ipone kwa utaratibu sana, kwa sababu vitu kama magonjwa huwa havihitaji stress. Unapopata stress ndo unaongeza magonjwa maradufu sana. Kiufupi anahitaji sana maombi yetu na sisi tunamwombea aweze kupona, japokuwa pia bado watu wengi hawajasahau kauli ambazo alikuwa anazitoa wakati anafanya zile surgery. Watu walikuwa wakimsema anawananga sana na kuwapa za uso, akiwaambia vitu mbalimbali ambavyo vilikuwa vinakuwa gumzo kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia vilikuwa vinapelekea story nyingi sana kuibuka kwenye mitandao ya kijamii. As long as amekili, hakuna mwanadamu ambaye ni mkamilifu. Tusahau, tumwombee aweze kurejea katika hali yake na aweze kufanya vizuri kwenye kila ambacho alikuwa anatarajia kukifanya. Anyway, niishie hapo kwa sababu nikisema sana huenda nikakosea, na tutumie tu fursa hii kumwombea, lakini pia nitumie fursa hii kukusihi mpenzi mtizamaji, usiache kuendelea kubaki hapa hapa kwa kuendelea kusubscribe, weka on notification yako ili uwe mtu wa kwanza kabisa kupewa taarifa punde tu chochote kile kipya kitakapotufikia. Usisahau pia kulike, kucomment na kushare pia, kwa sababu unajua kabisa ukifanya hivyo ndo kitu pekee ambacho kwa upande wangu mimi nitakwambia umetisha sana tu. Kwa hiyo machache nikikuaga sio mbaya, hebu tufanye kukutana next time. Usisahau tu na kupenda sana na kuthamini sana, japo kwa muda huu sina lolote lile lingine la kukwambia zaidi ya neno kwa heri.